Nakopesha vyombo, nakopesha viatu kwa bei rahisi tu, vyombo vyombo.
We Mua.
Ehe, mteja.
Njoo, hebu njoo hapa.
Haya haya mamangu, hana shida dadangu.
Hebu hivi viatu.
Eh.
Viatu vizuri. Shinga?
Viatu mimi nauza shilingi 20,000 cash, mkopo shilingi 15,000.
Bwana, hebu sema bei ya mwisho shilingi ngapi?
Sema utaje 15,000 na wewe mdada na wewe.
Ah. Yaani mna bei bwana, hebu sema bei ya mwisho.
Kwa wewe basi nitakukopesha kwa shilingi 13,000.
Kwa hiyo kianzio shilingi ngapi?
Hata ukinipa shilingi 5,000 sio mbaya.
Shika. Ila viatu vyako vizuri na hivyo vyombo.
Eh, kama ila jagi hili nakopesha kwa shilingi 10,000.
Na bei kaa nini? Shika.
Na mdada mchaga kweli yani.
Mwenzangu sasa hivi hali ngumu. Ah, leta viatu vyangu.
Viatu vizuri hivi hapo tena penyewe nimekufanyia favor.
Ila vizuri. Ah, asante.
Ah, tu basi nikuandike sasa jina, utaondokewe vipi? Kama kuandike jina. Hapa sasa nimepata mteja.
Andika cheupe hapa.
Cheupe.
Ila kesho usipite. Njoo kesho kutwa.
Napita kesho kama kawaida yangu.
Jamani. Ah, sawa.
Hapo jagi uchukue au?
Ah ah. Siku nyingine.
Ah, hivyo ndio vinakutosha. Ah, sawa basi.
Ah, asante.
Shukrani.
Ah.
Haya.
Sonwabile. Siyathandana.
Yaani mbona leo umekuja tena wakati nimekwambia njoo kesho.
Ah, sasa ndio leo sasa wote kanifanyeje leo?
Haupoi.
Kaga la mwendo kasi.
Leo umekuja nini? Hebu.
Na kikombe.
Vizuri.
Eh, leo unanipa shilingi ngapi?
Ila sasa leo sina hela.
Sasa kama huna hela sasa tufanyeje sasa?
Mimi kwa kweli leo sina hela. Alafu Mua, alafu ni handsome. Hebu unajijua? Yaani wewe bongo la handsome. Sema tu, yaani hapo tu umekosa matunzo kidogo. Yaani ungepata matunzo. Ungekuwa kama Diamond. Alafu watu wa kule kwa nini mnakuwa wazuri? Ni wapi kule Diamond anatoka wapi?
Nani Kigoma?
Na wewe ndo unatoka kule.
Eh, huko huko.
Kwa hiyo Muha wewe ni handsome. Hujajipata tu.
Mpaka naona aibu.
Ila moyo handsome. Hebu njoo nikwambie kitu. Njoo wewe unaogopa nini? Utu uzima ama ujiongezi? Vua viatu hapo.
Ehe, wewe simama, simama. Njoo hapa wewe. Unamkimbia nani? Njoo haraka hapa. Yaani afadhali nimekuona. Unajua ni wiki ngapi hatuonani? Wiki tatu zimekata hatuonani na nimekupa hela uende ukafanye biashara. Nimekwambia kila baada ya wiki huwa unakuja tuangalie faida na mtaji unaendaje. Kwa nini unanikimbia wiki ya tatu hii?
Sikia nikwambie blaza, hii biashara kama unavyojua hii biashara ni ngumu sana. Umeona eh? Kila ukisema uende kwa mtu pale unamuuzia kitu, anani sometimes mtu unaenda hela akupi, mara kesho anakuambia njoo fuate kesho hela yako. Ukienda ni kesho yake ukienda hela akupi. Biashara ni ngumu blaza, yaani usione ni mimi hivi nahangaika hivi, biashara ni ngumu. Sasa nitafanyaje blaza? Ila sio kama nakukimbia.
Biashara ngumu, si ndio?
Eh, biashara ngumu.
Vyombo vingine viko wapi? Mbona uko kwanza na kuona kikombe kimoja, vyombo vingine viko wapi?
Sasa ndio ujue kwa biashara ngumu. Umekiona kikombe hiki? Nina mwezi sasa hivi nazunguka nacho kikombe. Shilingi 300 tu hiki hapa, lakini mtu anashindwa kununua. Ndio ujue kwa biashara ngumu blaza. Sio kama nakufanya makusudi.
Sasa umeuza tu biashara ngumu wakati nakuona na vyombo vimeisha unaniambia biashara ngumu. Hivi unaeleweka kweli wewe?
Ah, blaza bwana nazingua bwana blaza.
Unajua unanichanganya.
Ah, sasa kuchanganya ume kwa zege au? Ah.
Sikiza nikwambie wewe. Utarudi Kigoma.
Eh?
Utarudi Kigoma. Nimekupa 500,000 ndio ukafanya biashara. Ile 500,000 usione kama mimi kama vile nimeokota okota tu hivi. Ile 500,000 mimi nimepata tabu kuitafuta, nimekupa wewe kama ndugu yangu kafanya biashara.
Ah, sio kumsaidia ndugu na kwa shida. Umeona? Yaani wewe kunipa hiyo 500,000 wako, imradi nikopeshe vyombo lakini imekuwa masimango sasa. Sasa ndo nini sasa?
Nakupa wiki hizi mbili.
Tatu.
Sio tatu, nakupa wiki mbili, umenielewa? Unirudishie pesa zangu. La sivyo ndugu umekufa na nakupeleka polisi.
Sasa unipeleke polisi tena nikafanyeje sasa polisi? Tafuta upande. Ehe. Cheupe. Eh? Hela yangu nataka unipe hela yangu. Vile viatu hujanimalizia hela yangu. Jana nimekuja mwenyewe unajikuta sio unanipa sio nani ujinga ujinga gani? Nipe hela yangu.
Hivi wewe Muha unajitoa ufahamu eh? Yaani kwa utamu nilokupa jana unataka hela ni? Yaani hapo cha kufanya ungeniongezea hela. Upo.
Kwa hiyo unataka utanipa tena?
Kukupa tena? Hilo ondoa. Yaani ondoa shaka kabisa, wewe nipe hela.
Tumalizane. Kesho nitakupa tena.
Cheupe.
Ndio mimi kusikia mwingine photocopy.
Hapo uko vizuri cheupe. Kwa hiyo hata nikupe.
Emblete. Nini naomba bwana, unazihesabu unahesabu nini?
Yaani uko vizuri kweli cheupe.
Ehe. Vipi bwana?
Shika blaza.
Hamna cha shikamoo. Kwa hiyo pesa zangu za mtaji nilizokupa ufanye biashara ndio unamaliza kwa wanawake, si ndio?
Hamna hapa alikuwa ananidai sasa, nikasema leo nije kumkopesha hela na nije kumrudishia hela yake.
Anakudai, si ndio?
Eh, ndio.
Wewe.
Na vipi kuhusu tulivyoongea?
Hebu sikieni, mimi mbona siwaelewi?
Ah, uchi.
We Muha, tutakutana nyumbani. Bye. Mimi ngoja niwaache.
Ah, cheupe, damu ya chamsala cheupe.
Hela inaondoka hivi. Ukumbuke mwana anakudai, hela inaondoka hivi.
Sasa brother, unataka mimi nifanyeje sasa?
Ah, nisikize nikwambie. Sasa hivi ninachokitaka ni pesa yangu. Sitaki kujua biashara inaendeleaje, sitaki kujua wateja sio wamefanyaje, mimi ninachotaka sasa hivi ni pesa yangu kama nilivyokuambia awali. Nimekupa wiki hizi mbili, uende uje uniletee pesa yangu. Hujaleta hapa wapi? Polisi. Umenielewa?
Kwa brother nataka unataka nipeleke polisi.
Wewe urudi tena Kigoma 500,000 ufikiria mchezo wewe. Nimekupa 500,000 ufanye biashara kwanza na sio muha hiyo. Kwa hiyo pesa yangu ndio inakuwaje sasa?
Ndio imeisha sasa, mimi nitafanyaje?
Ah, ndio imeisha, si ndio?
Eh.
Twende polisi.
Ah, sasa brother.
Wewe